Sijui kama unanielewa. Zinaenda kuisha. Na mimi nishaona kama vile anamtengeneza Nondo kwa sababu ana tabia hiyo. Nitakwambia ana tabia hiyo. Anamtengeneza Nondo kama yeye anataka achomoke amsukumize Nondo ili nimpige Nondo. Mimi namtaka yeye. Aje yeye. Kwa sababu yeye mimi na yeye ndo tunajuana vizuri. Huu Nondo ni mtu amechipuka chipuka. Yeye mimi na yeye ndo tunajuana vizuri. Aje yeye. Na nitakupa mfano. Mwaka 2015 walikuwa wana hey, agombee yeye anataka mambo ya kugombea urais. Akatoa mguu akasukumia, akamsukuma mtu mwingine. Akaenda akapigwa. Sijui kama unanielewa. Mwaka 2020 walikuwa wanataka kumpeleka yeye mbele. Akachungulia akaona moto wa Magufuli, akaona we siendi. Akarudi nyuma akasukumiza mtu mwingine akaenda akapigwa. Na hapa kwenye jimbo la Kigoma mjini naona kuna dalili anataka kumsukumiza Nondo, yeye arudi nyuma. Sitaki Nondo. Mungu akisaidia, tukishaanza kampeni namtaka yeye. Namtaka yeye Zitto ndo aje kwenye jimbo, aje aseme watu wa Kigoma watuite, watuulize, tufanye mdahalo. Very simple. Yeye si msomi. Unajua mtu akiwa msomi ukipiga naye mdahalo ndo sehemu ya kukuzalilisha. Si ndio vizuri?
Eh.
Yeye aje pale Kigoma mjini tupige mdahalo. Mimi na yeye face to face, tuite waandishi wa habari waje kukae. Kila mtu atakuwa anaelezea vile vitu ambavyo ameplani na ameshavifanya kwenye jimbo la Kigoma mjini. Ndio hapo atapoanza kuzalilikia hapo. Kwa sababu yeye mara nyingi kule sasa hivi wanamuita ahadi. Unajua kwa nini wanamuita ahadi? Anaweza kaahidi Zitto vitu 700. Alafu asitekeleze hata kimoja.
Kishapita uchaguzi.
700, 700. Kigoma mjini wakati anagombea Zitto aliahidi kuhusiana na michikichi. Yaani aliahidi vitu wewe. Ukimsikiliza hivi unampa kura wewe na watoto wako na familia nzima. Baada ya hapo alivyoshinda akapotea. Sasa hivi Zitto ana kesi na mtu wa IPTL. Unajua wale watu wanahusika na umeme na kila kitu wale wa huko nyuma IPTL ambao ni Tanzania. Muulize Zitto kama ana kesi hata moja ya kumtetea mtu wa Kigoma mjini pale. Kesi hata mama aliyevunjiwa meza na mgambo, Zitto akakamatana na mgambo. Haipo. Kwa kishamchagua tu anaenda
Wanagombea kwenye hivyo vyama vingine, Chama cha Mapinduzi. Jimbo hili hakuna Chama cha Mapinduzi. Na nashangaa hata hao wanaovimba kusema kwamba watashinda katika hili jimbo. Na namshangaa hata nikimwangalia Baba Levo. Baba Levo hawezi kushinda kwenye hili jimbo. Ile jimbo linapiga kura 70,000, zaidi ya 70,000 katika ile jimbo la Kigoma mjini. Baba Levo akipata kura 500 tu katika ile jimbo, namwachia mwenyekiti wangu wa vijana. Na ubunge ambao tutakuwa tumeshinda tutampa. Kwa sababu hana uwezo. Baba Levo ni kinyago tulichokichonga sisi ACT Wazalendo. Ni kinyago tulichokichonga sisi ACT Wazalendo, kwa hakiwezi kututisha. Hakiwezi kututisha kwa sababu hata udiwani ambao alisema alitumikia, alikimbia na kutoroka vikao vya kutimia idadi ya kufukuzwa, na bado kidogo tumfukuze. Kwa hiyo niweke wazi kwamba jimbo hili litakuwa chini ya ACT Wazalendo kwa mgombea yeyote atakayeshinda, na tutapambana kuhakikisha kwamba tunalinda kura, tutapambana kuhakikisha.